Nani aliyekutuma umharibu mtoto huyu? Nani? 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 Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma?
Yule ambaye ninamwamini, malaika wa Bwana, yule ambaye amenituma, malaika wa Bwana, yule aliyemtokea Musa akiona kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Malaika wa Bwana yule ninayemtumikia alikuja akaniambia ngano itapotea, akaniambia meli itaanguka, akaniambia kila kitu kitaharibika, lakini hata mmoja wenu, hata nafsi moja haitapotea, haitapotea. Nami ninasimama leo kuambia ya kwamba itakuwa vile vile alivyoniambia Yesu siku ya kuamkia leo, ya kwamba vile nilivyosikia kwa masikio yangu Eliasafi Mathayo, kwa masikio yangu mtume wa Bwana, kwa masikio langu rungu na moto wa Yesu Kristo, ndivyo itakavyokuwa kwako wewe unaitwa Jessica, ndivyo itakavyokuwa kwako wewe unaitwa Yohana, wewe unaitwa Fredi, wewe unaitwa Tuleni, wewe unaitwa Innocent, wewe unaitwa Eva, kwa majina yako, kwa majina yako, kwa majina yako. Oh, haleluya.
Maisha yako ndivyo itakavyo
kuwa. Ninanena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nikialeta yale yasiyotarajiwa ya kwamba umeyapokea, nikialeta yale ambayo hayawezekani kwa maneno na kwa akili za kibinadamu ya kwamba yamekuwa leo sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana. Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Wewe Mungu wa miungu, nakuabudu, oh, nakuabudu. Oh, wewe uliye ufufuo na uzima, tunanyenyekea mbele zako, tunainama mbele zako, tunashuka mbele zako, nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu. Haleluya, nakuabudu. Mungu uliye hai, ninaomba kusimama patakatifu pa mbinguni kulinena neno lako.
Ninasimama na kila nafsi uliyoiongoza mchana huu leo, siku hii ya leo, kuwepo katika madhabahu hii, hema hili la kukutania. Asante Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana, wale maserafi watakasao. Asante Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana, wale makerubi katika zamu zao. Asante Yesu kwa mafuta yako na nguvu zako. Mimi ni sauti yako, mimi ni kinywa chako. Wasikizishe watoto wako neno hili Yehova, ya kwamba itakuwa kama ulivyonena, kama ulivyoniambia, maisha yao kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila nafsi iliyo mahali hapa Bwana ikapokee sawasawa na mapenzi yako kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Badilisha maisha yao, roho zao, nafsi zao, mawazo yao, kuenenda kwao, kufikiri kwao, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yale yaliyocheleweshwa Bwana yakaharakishwe, yakaachiliwe, yaliyoshikiliwa yakaachiliwe kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Yale ambayo yamekuwa ni machungu yabadilishe kuwa matamu, maana wewe ndiwe Bwana Mungu wa miungu. Yaliyokufa yakawe hai. Wewe uliyefufua na uzima, fufua, okoa wale ambao hawaijui kesho yao. Wewe ni mkate, mkate wa uzima. Ile mana iliyoshuka jangwani ikashuke tena leo kwa jina la Yesu. Wale waliokataliwa na kukimbiwa na familia zao ukawakusanye na kuwatamia kwa upendo wako wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuko tayari. Haleluya. Mshangilie Yehova kwa makofi.
Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Ukiwa umesimama, uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Haleluya. Hebu washike mkono watu watatu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, waambie kitu hicho hicho. Mwambie hivi, maisha yako yatakuwa kama nilivyoambiwa.
Maisha yako yatakuwa nilivyoambiwa.
Huyo ni wa kwanza umemwambia.
Maisha yako
Yatakuwa kama nilivyoambiwa. Huyo ni wa pili. Nenda kwa watatu.
Maisha yako yatakuwa kama nilivyoambiwa.
Kama nilivyoambiwa.
Haleluya.
Yes.
Okay. Unaweza kumuuliza sasa, umeambiwa nini?
Mwambie hautakufa. Mwambie utazaa. Nimeambiwa utazidishiwa. Nimeambiwa ni mwaka wako. Oh, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Basi fungua pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume, matendo ya miujiza, matendo ya Roho Mtakatifu, matendo ya Roho Mtakatifu. Ukiwa umesimama, najua kuna wengine ambao hawafahamu ya kwamba tunapolisoma neno la Bwana, mchungaji anaposimama na kulisoma neno, tunasimama mbele za Mungu wetu aliye hai. Matendo ya Mitume sura ya 27, nitasoma kwanza kuanzia mstari wa 14. Nitaruka kidogo. Mahubiri yangu yako kwenye sura ya 25 ya Matendo ya Mitume, sura ya 26 ya Matendo ya Mitume, sura ya 27 ya Matendo ya Mitume, sura ya 28 ya Matendo ya Mitume, lakini tunasoma vipengele vya Matendo ya Mitume sura ya 27. Haleluya. Umefika mahali hapo? Ninaanza kusoma mstari wa 14. Matendo ya Mitume 27 mstari wa 14. Biblia inasema, baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Elakilo. Melikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa. Na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukadiriki kuikweza mashua, lakini kwa shida. Walipokwisha kuikweza, wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake. Nao wakaogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti. Wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Mstari wa 18. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Yani meli inapigwa, wakaifunga meli kwa kamba za katani. Siku ya pili sasa wanaanza kutupa ngano na chakula baharini.
Siku ya tatu
Wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe.
jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi,
Na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Mstari wa 21.
Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi
Bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume,
No.
iliwapasa kunisikiliza mimi na kuto kung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii.
Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi mmoja miongoni mwenu
atakaye potea ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Bwana yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami akaniambia, Paulo, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari tena. Tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Mstari wa 25, basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuketi. Tutaendelea kifungu baada ya kifungu. Maisha yako yatakuwa kama nilivyoambiwa. Sema he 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 he. Sema umba, umba, prophesy, tabiri, nena. Oh, hallelujah. Wakati merikebu inayumba, wakati wanatupa shehena, Paulo akawaambia, wanaume, malaika wa Bwana yule ambaye ninamwamini, malaika wa Bwana yule ambaye amenituma, malaika wa Bwana yule aliyemtokea Musa akiona kichaka kinawaka lakini hakiteketei, malaika wa Bwana yule ninayemtumikia alikuja akaniambia ngano itapotea, akaniambia meli itaanguka, akaniambia kila kitu kitaharibika, lakini hata mmoja wenu, hata nafsi moja haitapotea, haitapotea. Nami ninasimama leo kuambia ya kwamba itakuwa vile vile alivyoniambia Yesu siku ya kuamkia leo, ya kwamba vile nilivyosikia kwa masikio yangu Eliasafi Mathayo, kwa masikio yangu mtume wa Bwana, kwa masikio langu rungu na moto wa Yesu Kristo, ndivyo itakavyokuwa kwako wewe unaitwa Jessica, ndivyo itakavyokuwa kwako wewe unaitwa Yohana, wewe unaitwa Fredi, wewe unaitwa Tuleni, wewe unaitwa Innocent, wewe unaitwa Eva, kwa majina yako, kwa majina yako, kwa majina yako. Oh, haleluya! Unajua kwa nini Paulo alisema wanaume? Ni kwa sababu wanawake wamo ndani ya wanaume. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninanena ya kwamba itakuwa vile Roho Mtakatifu alivyoniambia. Hey! Wakati unaumwa na magonjwa ambayo watu wanasema hautapona, itakuwa vile vile Roho wa Bwana alivyoniambia ya kwamba hautakufa.
Amen.
Wakati watu wanafikiria
Ya kwamba biashara hii mtaji hana wa kumpa tena, itakuwa vile vile malaika wa Bwana alivyoniambia kwa ajili yako.
Oh, haleluya! Paulo yeye ambaye alitokewa na Yesu aliyefufuka, mtume ambaye aliandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya, alikuwa kama mfungwa katika meli. Alikuwa anapelekwa Rumi mbele ya Kaisari Wakati huo Kaisari aliyekuwa anaitawala dunia ile ya Paulo, dunia ile ya Mathayo na Yohana na Petro, alikuwa anaitwa Kaisari Nero. Yeye alishtakiwa kwa mambo mema. Alishtakiwa kwa sababu alisema wamwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Alishtakiwa kwa sababu alisema yeye ana Roho Mtakatifu. Alishtakiwa kwa sababu alisema Yesu alikufa na akafufuka na hapana mwingine wamwamini yeye. Yeye ambaye Torati na manabii zimeandika ni Masihi ajaye. Aliwaambia ya kwamba nilikutana na Masihi uso kwa uso wakati ninakwenda Dameski, akanibadilisha. Wakamshitaki Wayahudi. Nami ninasema kila shtaka lililosimama katika maisha yako, shtaka kutoka kuzimu, kutoka kwa watu wabaya wasiokupenda, ninanena kwa jina la Yesu kuangamiza. Haleluya.
Kwambia we Paulo, sisi walimu wa Torati tunamjua Masihi ni nani.
Paulo akamwambia kwa habari ya kuwa Myahudi ama la, sikilizeni, mimi ni Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kwamba ninajua elimu ya theolojia, mimi ni Farisayo, naweza kuwafundisha. Lakini nalikuwa kipofu wakati sijakutana na mwamba, wakati sijakutana na moto, wakati sijakutana na Mwokozi. Na nilipokutana naye nikapigwa kwanza upofu, ili ijulikane ya kwamba nilikuwa ninatembea lakini sioni. Akanirudishia kuona, akaniambia, Paulo njoo, ninakutuma kwa mataifa, maana mimi ni nuru ya ulimwengu. Bado wako gizani, waione hiyo nuru, wataiona, kwa kuwa hata leso zitakazokuwa zinatoka katika mwili wako zitaponya kansa, zitaponya magonjwa. Paulo nenda. Oh, haleluya.
Akasema unasemaje? Vile nilivyoambiwa ndivyo itakavyokuwa.
Akashtakiwa kwa akida, kwa waliwali. Kisoma 24 ya Matendo,
Anaitwa Festo.
ukija 25, 26, mashtaka yalienda kwa Agripa. Wale Warumi walipokuwa wakimsikiliza Paulo, kwanza wanamuona mtu aliyejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, akiongea neno moja wanatetemeka. Wale watumishi wa Kaisari, Warumi wasio Wayahudi,
Wanawaambia makuu wa kuhani, makuu wa makuhani, wanawaambia Kayafa, hatuoni shtaka lolote juu ya mtu huyu. Anasema alisema Yesu ni Masihi, lakini haijaandikwa ya kwamba Masihi anatoka Galilaya. Imeandikwa ni Yerusalemu. Sema amina.
Paulo akamwambia Agripa, Paulo akamwambia Festo, hii mahakama ya hapa ni ndogo, mimi nipelekwe Rumi,
Kwa Kaisari mwenyewe.
walete mashahidi, niende Rumi nikasimame mbele ya mahakama Roma, Italy, mbele ya Kaisari mwenyewe.
Haleluya. Sikiliza nikwambie, akili za Mungu hazichunguziki.
Kabla ya hapo Paulo alikuwa ameazimia kwenda kupeleka injili Rumi. Maana wakati wa Pentekoste kuna watu wachache walienda Rumi.
Lakini hawakuwa na moto kama moto wa Paulo. Alipanga mara ya kwanza, shetani akamzuia. Alipanga mara ya pili, kibinadamu hakuweza. Kwa hivyo walivyomshitaki akasema ni fursa. Nami ninakwambia wanapokushtaki hiyo ni fursa. Mwambie Bwana aonekane. Akasema nilikuwa ninachangisha michango, waliomwamini Yesu wanipe nauli ni meli niende Rumi. Nilikuwa nachangisha michango ili watu wachange nipate chakula mwezi mzima nifike Rumi. Kaisari,
kwa kuwa yuko Rumi na yeye ana mamlaka juu ya Uyahudi. Agripa, kesi yangu ihamishe. Agripa akasema leta faili la Paulo. Mimi Festo nakuletea faili hili mtukufu Agripa kwa ajili ya kuendelea. Dodoso likagongwa muhuri. Agripa akasema, na mimi Agripa sina uwezo wa kusikiza mashtaka ya mtu mwenye moto na roho yangu inatetemeka, aende kwa Kaisari.
Akaitwa akida moja anaitwa Yulio, akaambiwa tafuta meli, weka Paulo, weka na wafunga wengine. Meli ile Biblia inasema ilikuwa na wasafiri 276 na wafungwa. Meli
ikaanza ikatoa nanga Kaisaria Filipi. Ukisoma katika mstari wa 10 na 11,
Paulo anamwambia Yulio, akida anayempeleka
anamwambia meli hii itapata shida. Unasemaje? Nasema hivi, meli hii itapata shida, mnaweza mkasubiri.
Wakaenda mpaka Krete.
Yulio akaanza kuona bahari inachafuka,
upepo wa mbisho unavuma.
Akaanza kusema ile njemba ile, huyu sio mfungwa, naweza kumlinda kweli huyu? Anatabiri hata yajayo. Walipofika Krete akamwambia Paulo, huu mji wa Krete huu, wewe tembea tembea tu kuangalia nini, meli nakusubiri. Wewe sio mfungwa tena, tembea tembea kama una marafiki wa shabai. Mimi hapa natekeleza tu amri. Biblia inasema Paulo akazunguka mji nasalimia, kapita kwenye sehemu alizokuwa akihubiri Injili, akarudi.
Meli kasukwasukwa, watu wakachukua kamba za ndizi.
Unajua ndizi, migomba sua inatengeneza kamba. Uliwahi kuona meli inafungwa na kamba za ndizi ili isiachie? Walifunga. Uliwahi kuona meli inafungwa na kamba za mbuzi? Yaani ule mtumbwi ule unapitisha, watu wanaojua kuogelea, anapita chini, anapitisha kamba ili isiachie. Wakafunga.
Mwanaume akamwambia Yulio, unanipa nafasi ya kuongea? Ongea. Akasema, wanaume, hii meli itaanguka, shehena zitazama, lakini hakuna hata nywele ya mtu mmoja ambaye itapotea.
Wanasema kwa nini? Wanasema Roho Mtakatifu. Paulo anamwambia Roho Mtakatifu ameniambia ije jua, ije mvua, yaje mafuriko, ije tufani, waje chinja chinja, waje wanamgambo, ije nyuklia, zije waje wachawi, waje wasihiri, waje wasoma nyota ya majini,
pepo, lazima nifike Rumi mimi.
Unasemaje?
Lazima nifike.
Lakini kwa sababu mimi lazima nifike, nyote mtafika,
nyote mtafika, nyote mmepata neema. Bwana anataka kuwashangaza ya kwamba haijalishi kitatokea.
Nini? Mimi lazima niende nikaandike barua kwa Waefeso, kwa kuwa aliandika alipokwenda Rumi, wakati amefungwa, wakati huko gerezani, wakati anasubiri siku ya kesi. Roho Mtakatifu akamwambia lazima ufike, kuna barua ya Waefeso haujaandika, lazima ufike, kuna barua ya Wafilipi haujaandika, lazima ufike, kuna ya Wagalatia utaandika. Oh, haleluya, haleluya. Sema hafi mtu hapa.
Unajua wakati ule Rumi ilikuwa inatawala dunia, lakini ilikuwa inategemea ngano, chakula kutoka Israeli ama kutoka Palestina, kama ambavyo watu wa Zanzibar wanategemea sana huku mainland, ama watu wa visiwa vya Komoro. Ukienda pale Julius Nyerere International Airport utaona ndege za mizigo zinapeleka vitu, chakula, hata magodoro, hata nini. Amen.
Na meli hiyo ilikuwa imesheheni. Walipoanza kusukwasukwa,
Mwenye gunia la mahindi anasema kabla sijafa mimi, wewe gunia, mwenye gunia la ngano tangulia, mwenye gunia. Wanaochuuza, wafanya biashara, wenye mitumba wanasemaje? Biblia inasema wao, na ndipo wakafika katikati ya bahari,
mahali ambapo bahari mbili zinakutana, bahari mbili zinakutana. Watu wakaanza kukata tamaa, watu wakaanza kulia. Roho Mtakatifu akamkumbusha Paulo, siku 14 wanatembea baharini, maana malaika wa Bwana alisimama kwenye meli, anaongea na Paulo ya kwamba lazima ufike, ya kwamba watu hao wataokolewa, ya kwamba hakuna atakayepotea. Meli itaanguka, meli itazama, meli haitaonekana tena.
Waambie watu wangu ya kwamba watafika ng'ambo. Sema nitafika ng'ambo.
Sema nitafika ng'ambo. Paulo, waambie watu wangu vile vile kama nilivyokwambia ndivyo itakavyokuwa.
Oh, haleluya! Ile ndoto uliyoota, ndoto ya kuinuliwa, itakuwa vile vile. Lile wazo uliloletewa ukiona kama picha, na ukiwa mahala palipoinuka, ukiketi na watu wakija kuomba msaada, itakuwa vile vile.
Usiangalie kile ambacho kinapita katika maisha yako
leo. Tufani haitazuia,
magonjwa
hayatazuia,
maneno ya watu
hayatazuia,
umaskini unaoona
hautazuia.
Hauna elimu,
Yesu hahitaji elimu yako.
Lakini vile ambavyo Bwana amesema katika maisha yako utakuwa. Niliomba mtu mmoja aandike hitaji lake, akaandika.
Nami nasema vile nilivyoandika
ndivyo itakavyokuwa. Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ndipo nilipata ujumbe wakati nashika karatasi. Wengine ameandika lakini hakuandika jina, na sauti inaniambia, usije mbele zangu na kusema huyu apokee moja mbili, lakini tamuka mbele ya Roho Mtakatifu
ya kwamba hivi alivyoandika ndivyo itakavyokuwa.
I decree, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya! Ngoja nikwambie, watu wanaweza wakasema mambo mengi katika maisha yako.
Unaweza ukawa ni mtumishi wakasema mambo magumu katika maisha yako. Wanaweza wakasema yasiyosikika katika masikio kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako. Unataka niseme? Unajua watu waliongea nini kuhusu Yona? Nani amesoma habari za Yona? Umesoma habari za Yona, si ndio?
Yona alitupwa baharini, katikati ya bahari kuu. Walimchukua 1, 2, 3 baharini. Walipofika Tarshishi, meli ilipotoa nanga,
Walisema Yona amekwisha. Walisema Yona hayupo tena. Walisema Yona hatahubiri injili tena. Walisema Yona amekufa katikati ya bahari. Unajua Biblia ilivyoandikwa, lazima utafakari. Imeandikwa matukio mengine hakufuatana kwa sekunde. Mstari mmoja wa Biblia na mstari mwingine unaweza ikawa ilipita mwaka mmoja. Wewe unaona imeunganishwa. Inaweza ikawa ilipita miezi mitatu. Unaona umeunganishwa.
walisema amekufa, walisema hataendelea. Nami ninasema huo ulikuwa ni ukweli, kwa sababu ni wanadamu waliona ametupwa katika bahari, na hakuna mwanadamu anayeishi baharini. Sheria ya uumbaji ni kwamba mwanadamu akiachwa baharini siku moja hatakuwa na uhai tena, masaa matatu hatakuwa na uhai tena. Kwa hivi wanasema ukweli, na mimi nasema wanasema ukweli juu ya maisha yako, lakini wabaki na huo huo ukweli, kwa sababu upo ukweli mwingine ambao hawaujui. Wanasema wanavyosema, wanasema wanavyosema, lakini yapo mengine yaliyofichwa ambayo hawayajui, ambayo hawayajui, ambayo hawayajui. Hawayajui ya kwamba Mungu alimwandaa samaki ili ameze Yona. Hawajui ya kwamba samaki alikwenda ufukweni kamtapika Yona, na walishangaa tu, mwanaume anakwenda Ninawi anasema tubu, maana Bwana ataangamiza baada ya siku 40.
Watu wasema, nani? Si tulimwacha kwenye ile bahari. Nami ninasema kaburi walilokuzika watakutafuta wasikuone.
Watakutafuta wasikuone. Bwana anatuma malaika.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Acha watu wa kudelete, acha watu wa ku write off, lakini Bwana anaujua mwisho wako.
Amewaficha mambo mazuri ili wakucheke, ili wakusimange na nini.
Pita kwenye hiyo dhoruba, pita kwenye hiyo bahari, itakuwa vile vile kama Roho wa Bwana alivyoniambia mimi Eliashafi Mathayo kwa ajili yako.
Haleluya. Wangapi walijua Rahabu kahaba angekuwa mama wa Yesu? Ngoja nikwambie walivyosema. Kati katumbo ka Mariamu kanaanza kukua na mme wake hajulikani. Mme wake anaitwa Roho Mtakatifu. Huyu dada amechanganyikiwa. Walianza kuongea magenge. Kasema, we Yusuf, uliwahi kusikia kuna mwanaume anaitwa Roho Mtakatifu? We Yusuf, wamesema hivi eti Roho Mtakatifu alimkumbatia mke unayetaka kumwoa. Uliwahi kumwona wapi hapa Nazareti? Uliwahi kumwona wapi hapa Bethlehem? Walikuwa sahihi kusema wanavyotaka kusema, lakini hawakujua ya kwamba yeye amembeba Masihi.
Yeye amembeba Masihi, yeye amembeba Mwokozi wa ulimwengu.
Oh, haleluya, haleluya. Tatizo lako ni kwamba unaangalia dhoruba, unaangalia vile wanadamu wanasema, unaangalia ugonjwa wako, unaangalia umaskini wako, unaangalia kwamba hauna mtu wa kukusaidia. Sehemu ya mwisho wako anayo Yesu Kristo. Msikilize yeye anasema nini kuhusu maisha yako.
Nami nimetumwa kukwambia siku hii ya leo, haleluya. Anavyosema Yesu itatokea.
Na leo inaanza. Haleluya. Biblia inasemaje? Anayesoma kwa haraka.
Hebu sema dharuba.
Dunia hii ni bahari. Ninapita kwenye bahari. Ninapita kwenye bahari. Bahari iliyochafuka, bahari yenye upepo. Ninaona inawayawaya, ninaona inayumbayumba, lakini nitafika ng'ambo. Haleluya.
41, 42, 43, 44, Biblia inasema yeye mwenye kipaza sauti 27 ya Matendo.
Biblia inasema,
41, Biblia inasema, lakini wakafika mahali walipokutana bahari mbili, wakaiegesha merikebu humo,
Biblia inasema bahari mbili, ndio,
ikakwama, ikakaa, isitikiswe, bali tezi ilikuwa imefunuliwa nguvu za mawimbi.
ndio.
42. Mpango
Endelea kwa Biblia yako, endelea. Mpango ni shauri.
Mpango wa askari ulikuwa kuwaua wafungwa, mtu asiogelee na kukimbia, bali ofisa akitaka kumponya Paulo akawazuia wasifanye kama walivyokusudia.
Ndio.
Akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini, wafike katika nchi kavu, nao waliosalia hawa juu ya
Ambao hawajui kuogelea.
na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu.
Ndio, ndio.
Na hivyo watu wote wakapata kufikia nchi kavu salama.
Mgeukie jirani yako mwambie wengine waliokolewa na mbao. Mwambie mbao. Mbao. Ambao hawakujua kuogelea waliokolewa kwa mbao. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipokuwa wakikikaribia kisiwa, kisiwa kinaitwa Malita, ile meli iliharibika, ilivunjika, ilikatika katika. Na Yulio akafuatwa akaambiwa, unajua
Paulo asipofika kwa Kaisari tunauawa sisi. Ilikuwa ni sheria, ukimsindikiza mfungwa asipofika unakufa wewe. Kwa hivyo walijua wao labda wataogelea, Paulo atakufa. Wakasema tumtupe baharini, tumue. Lakini Yulio yule akida kiongozi mkuu akasema hapana, huyu ambaye ametuambia yote yatakayotokea na yametokea hatatupwa. Na kwa kuwa Paulo hakutupwa na wafungwa wengine wachache hawakutupwa.
Akida Yulio akawaambia wanaojua kuogelea.
Kuna watu wanajua kuogelea hapa, kuogelea baharini. Unajua kuogelea baharini? Unajua kuogelea kwenye duniani? Anayejua kuogelea duniani anyoshe mkono.
Wakaambiwa wanaojua kuogelea waanze kutoa nafasi. Wanaojua kuogelea wakaruka baharini, wakaanza kuogelea, wakaanza kupiga mbizi. Sikiliza nikwambie, huyu Mungu ni Mungu wa miujiza. Hahitaji uwe na elimu ya kuogelea ili akuokoe. Hahitaji uwe na ujuzi wowote ili akupe uzima. Hahitaji uwe na degree yoyote ili afanye jambo analotaka kufanya katika maisha yako. Biblia inasema meli iligeuka vipande vipande vya mbao, na mbao nyingine zilikuwa kwenye meli, zile ambazo ni pallets, zile ambazo zilikuwa zinazuia mizigo ama zimeweka mizigo ikae vizuri. Wale ambao hawakujua kuogelea
walilala kwenye mbao.
Yani kaubao ka mita 1, kaubao ka sentimita 70 kama haka. Meli imekwisha katika vipande katikati ya bahari, high seas. Watu wakashika mbao. Sema nashika mbao. Sema nashika msalaba. Sema nashika msalaba. Nami ninakwambia, acha tufani ije, acha dhoruba ije. Upo msalaba wa Yehova, upo msalaba wa Yesu utakao kubeba. Oh, walishika mbao, yale mawimbi yalizidishwa kasi na Roho Mtakatifu, yale mawimbi yalishikishwa kasi na malaika wa Bwana. Ile tufani iliamuliwa ielekee ufukweni makisiwa kinaitwa Malita. Acha maji yakaanza kuwasukuma, na mimi naona unasukumwa, na mimi naona unaelea, na mimi naona unasukumwa, na mimi naona unaelea, na mimi naona unasukumwa juu ya mbao, juu ya mbao, juu ya mbao.
Oh, hallelujah.
Ilikuwa ni maajabu. Wale walioogelea wakashangaa. Walipofika ufukweni wakamkuta Paulo aliyepelekwa na mbao ameketi anawasubiri. Wakawakuta watu waliolalia mbao wanawasubiri. Sikiliza nikwambie, unaweza kufika mbinguni lakini utafika umechoka. Walioogelea walifika wamechoka kwa kuwa kumtumainia Yesu. Na mimi nasema utafika ng'ambo na hautachoka. Hiyo tufani ulionayo, hiyo shida ulionayo ndiyo inayokusogeza kwenye wokovu wako. Bwana anaibadili shida yako, anaibadili vita yako, anaibadili tufani yako kwa jina la Yesu. Inakusogeza, haitakuwa inabadilisha mwelekeo.
Hallelujah.
Usihangaike uangalie msalaba. Acha Yesu akupeleke anapotaka. Sikiliza nikwambie, redio za Yudea, redio za Kaisaria Filipi walimpigia simu Kaisari Nero, wakasema boti imeanguka, imezama, kila kitu kimepotea na imekuwa mbao 1 2 3, hakuna atakaye pona. Habari zilisikika, habari zilipelekwa, televisheni zilisema, maredio yalitangaza kwamba watu wote wamezama na haijulikani kama wataokoka. Sema nitaokoka. Acha watangaze nitaokoka. Acha watangaze nitafika ng'ambo. Acha watangaze nitasimama tena. Acha watangaze nitaolewa tena. Acha watangaze mume wangu atarudi. Acha watangaze biashara itakuwa tena. Acha watangaze nitasimama na kuimba tena. Acha waseme lolote wanalosema, lakini hiyo tufani, huo msiba, hicho kilio, hiyo huzuni ndiyo imekuwa mafuta katika maisha yangu. Ninavuka ng'ambo. Sema ninavuka kwa jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Asikukatishe mtu tamaa. Dunia hii ni bahari na hauwezi. Unajua, alizaliwa na Mariamu, baba yake Yusufu. Baba yake Yusufu alikuwa seremala, alikuwa analanda mbao. Unajua, mti ukiwa polini unaitwa mti. Ukienda polini unaona miti, huoni mbao. Ila mti ukitolewa polini ukaja kwa seremala unaongezeka thamani. Ukaja kwa seremala unalandwa. Ukaja kwa seremala unapakwa varnish. Ukaja kwa seremala unatengeneza madhabahu kama ile. Ukaja kwa seremala unatengeneza kiti cha thamani kubwa. Nami ninasema uko kwenye madhabahu hii kutengenezwa kwa jina la Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai. Kila aliye kwenye madhabahu hii yuko mahali hapa kutengenezwa. Vile ambavyo Bwana anakutengeneza ndivyo utakavyokuwa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ni kipi ambacho unakiangalia? Uko katikati ya nini? Yupo mtu hapa yuko katikati ya mauti, moyo wake unahisi kufa kufa. Yuko katikati ya kiu, kiu ya jambo fulani, Hata ungempa maji ya baridi kiasi gani, hayo maji hataondoa kiu. Ana kiu ya mtoto, nataka mtoto. Ana kiu ya mume, ameondoka, nataka mume. Anasema nataka biashara nifanikiwe kama wengine. Uko katikati ya jambo gani? Uko katikati ya mawazo gani? Nimetumwa kukueleza leo ya kwamba vile alivyoniambia Roho Mtakatifu ndivyo itakavyokuwa kwako. Maisha yako ndivyo itakavyo
kuwa. Ninanena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nikialeta yale yasiyotarajiwa ya kwamba umeyapokea, nikialeta yale ambayo hawezekani kwa maneno na kwa akili za kibinadamu ya kwamba yamekuwa leo sasa, kwa jina la Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Tatizo la watu wengi ni kwamba akiwa katika bahari, unajua kitu kinachomfanya mtu afe baharini ni hofu, ni kutokuwa na tumaini. Anaanguka kwenye maji, anaanza kusema, Mungu wangu niokoe. Wakati anasema niokoe, maji yanaingia tumboni,
nakufa,
yanaingia mara ya pili,
nisaidieni,
mara ya tatu, mwishowe tumbo linajaa. Anafanyaje? Anazama. Nami ninasema haijalishi unaisikia sauti gani ya mauti na uharibifu, sema nitafika ng'ambo, sema nitaishi, sema nitakwenda,
hakuna cha kunizuia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Paulo aliwaambia wanaume
ya kwamba hata nywele, sio mkono, sio mguu, sio kidole,
hata nywele moja imehesabiwa, itafika ng'ambo. Na mimi ninakwambia iko dhoruba ambayo unaipitia, hiyo itaondoka, lakini shetani
anafanya vita, ataleta dhoruba nyingine, lakini hata hiyo dhoruba haitashinda,
kwa kuwa itakuwa kama vile Bwana alivyonena.
Haleluya. Ulipokuwa katika tumbo na mama yako, pengine mama yako alisema jambo, na kama alisema kitu tofauti na huyu Mungu alichoniambia, hilo jambo halitakuwa. Kama mama yako alikwambia utatangatanga, wa mama yako alikwambia usije kwenye kaburi langu, kama baba yako alikwambia kwa sababu hunitunzi na wewe utakuwa na maisha ya shida, nimepewa mamlaka ya kubadili, nimepewa mamlaka ya kufuta, nimepewa mamlaka ya kuondoa
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama iko damu iliyomwagwa, walimwaga baharini, ardhini, angani, damu ya wanyama ikanena, na majini na mapepo yakanywa ile damu ambayo ilisema hataolewa, akiolewa asizae, akizaa afe wakati wa kujifungua, asipokufa ndoa ivunjike. Kila walilolinena linaondoka, maana imeandikwa, hakutakuwa kwenu aliyechasha wala anayeharibu mimba. Ile kazi ambayo Bwana alianzisha katika maisha yako itakuwa. Haleluya.
Mbao, hebu sema mbao.
Yesu alikuwa akibeba mbao, anamsaidia baba yake Yusufu kulanda.
Alikuwa anatayarisha kimoyomoyo, anasema ninatayarisha msalaba, maana msalaba sio wa miti, msalaba ni wa mbao. Ninatayarisha wokovu. Mtu mmoja aitwaye Simoni Mkrene wa Ethiopia akapewa kumsaidia Yesu mbao, kumsaidia Yesu msalaba. Ndio maana Yesu akasema no, usimpe mtu mwingine yeyote aubebe msalaba wako. Chukua msalaba wako, maumivu yachukue, wala usimwambie mtu mwingine. Hakuna anayeweza kuondoa maumivu ulionayo katika moyo wako wewe dada. Hakuna. Hakuna. Hakuna anayeweza kuondoa uchungu ulionao. Hakuna anayeweza kuliondoa jina ulilopewa na watu hata uheshimiki. Hakuna. Beba hilo jambo mwenyewe. Beba huo msalaba.
Yesu akaenda juu ya msalaba akasema, Ninaona kiu kwa ajili ya Wanyakyusa, ninaona kiu kwa ajili ya Wapare, ninaona kiu kwa ajili ya Wazaramo, ninaona kiu kwa ajili ya Wapemba, ninaona kiu kwa ajili ya Wagogo, ninaona kiu kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Kenya, kwa ajili ya Zambia, the Americas, kwa ajili ya Japani. Na kisha akasema juu ya msalaba imekwisha.
Aliomba Getsemani akasema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alimuita Petro, Yakobo na Yohana wamsaidie kuomba, wakashindwa kuomba. Unaposoma pale Biblia inasema, anarudi anamwambia, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja. Mungu alimfunga Petro, Yakobo na Yohana, hawakuweza kuomba kwa kuwa ilitakiwa achukue msalaba yeye mwenyewe. Nami ninakwambia utakapochukua huo msalaba, Yesu anajitokeza. Nami ninakwambia utakapojiachilia kwenye bahari ukataka msalaba ukupeleke popote, Yesu atatokea. Wale watu walioshikilia mbao hawakujua watarudishwa walikotoka, hawakujua watapelekwa mashariki au magharibi, hawakujua ya kwamba wanaelekea mbele. Waliposhikilia mbao walisema mbao itawapeleka popote. Nami ninasema Yesu, msalaba wa Yesu
utakupeleka mahali penye furaha, mahali penye raha, mahali penye kicheko, mahali penye uzima, mahali penye heshima, mahali penye kuinuliwa, mahali penye huduma yako, mahali ambapo jina lako litabadilishwa.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Bado una wasiwasi, bado hauamini. Ngoja nikwambie, dunia hii ni giza. Ngoja nikwambie, mwili huu ni mzigo. Yesu aliinuliwa katika mwili juu ya mti, juu ya mbao. Ilibidi wagonge misumari kulia na kushoto ili mwili ukae juu ya mti. Mwili huu unataka kuvaa. Kuvaa ni mzigo. Unataka kuvaa tai pale kama Jafeti, lakini unashindwa kuinunua hiyo tai na inakuwa ni mzigo. Unataka uvae kilemba kama mtumishi wa Mungu, lakini unakiangalia kilemba unakwambia hiki kilemba kukinua na hii design ni 50,000. Mwili huu ni mzigo. Unataka kula chakula, unasema tu sisi tunakula kila siku chakula hiki, ningetaka hiki, but you can't afford it. Mwili huu ni mzigo. Sikiliza nikwambie, yupo Yesu aliyekwenda juu ya mti.
Mwacha kusaidie kubeba, mwacha kusaidie kubeba, mwacha kusaidie mwili huo uwe mwepesi. Ukivaa shati moja ukalifua mara mbili kwa wiki, unalivaa hilo hilo. Wengine tulikuwa tunafua shati, unaliweka kwenye feni namna hii usiku ili likauke, na kesho asubuhi unavaa na tai, tai ambayo imechanika chanika, lakini wakikuangalia wanakuona smart. Endelea hivyo hivyo, vaa, endelea hivyo hivyo, beba huo mzigo. Ninakwambia siku moja Bwana atakuvika mavazi ya heshima yanayong'ara. Endelea hivyo hivyo, watakutukana, endelea kuyasikia wanayosema. Leo unaomba chakula, hauijui kesho yako, kwa sababu uko kwenye mwili.
Mwili huu huwezi
ukafunga, utafunga siku mbili, siku tatu, mwezi mmoja, utadai chakula. Huna chakula. Wale wanaokusimanga kwa chakula, sikiliza, siku moja utawakaribisha katika sherehe, katika meza ambayo wao hawawezi kuiandaa. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru ya kwamba iwe hivyo katika maisha yako.
Oh, hallelujah.
Akasema katika kitabu cha Yohana, mimi ndimi mara saba, mimi ndimi maji ya uzima, mimi ndimi mkate wa uzima, mimi ndimi ufufuo na uzima, mimi ndimi mchungaji wa kweli, mimi ndimi chakula cha uzima, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Alimwambia Musa, watu wangu wanataka nijulikane kwa jina gani mbele yao. Bwana anasema utajulikana vile alivyokuandika katika kitabu wakati anakuumba tumboni mwa mama yako alikujua. Akamuuliza Musa, wanataka wanijue kama nani?
Wanataka wanijue kama Eligibo, wanataka wanione Kama Adonai,
Wanataka wanione kama Je, wanataka
Elohim, wajue kama Yahweh ama Jire,
wanataka wanijue kama Eliloi. Musa, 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 kawaambie mimi niko, ndilo jina langu. Wanijue ya kwamba mimi niko, na maana yake ni kwamba Bwana atakuwa vyovyote vile unavyotaka wewe. Ukitaka awe uponyaji awe uzima, atakuwa uzima. Ukitaka awe heshima kwako, atakuwa heshima kwako. Ukitaka awe utajiri kwako, atakuwa utajiri kwako. Ukitaka awe upako kwako, atakuwa upako kwako. Vile unavyotaka, I am that I am, mimi niko, ndivyo utakavyo waambia. Wanaohitaji ushindi wasiseme mimi ni Yehova Nisi, waseme mimi niko. Wanaohitaji kuponywa sio lazima waniite Rafa, waseme mimi niko. Wanaohitaji amani wasiseme mimi ni Shalom, waseme mimi niko. Oh, haleluya. Wanaohitaji kupokea wasiseme mimi ni Yehova Jire, waseme mimi niko. Katika maisha yako vile ambavyo utataka uwe mwaka huu, vile utataka uwe, yeye ni mimi niko. Mwaka ujao atakuwa vile unavyotaka, miaka 5 ijayo atakuwa hivyo, kwa watoto zako, kwa uzao wako, vile utakavyotamuka. Hakuna dhoruba itakayokuwa, hakuna tufani itakayokuwa, hakuna bahari itakayokuwa. Acha bahari, acha bahari ivume, acha upepo uvume, acha tufani uje, lakini mbao, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu utakuokoa, utakuvusha. Nitafika ng'ambo. Sema nitafika ng'ambo. Sema nitafika ng'ambo. Nitafika kwenye hatima yangu. Sema nitafika kwenye ndoto yangu. Sema nitafika kwenye hitaji langu, kwa jina la Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai. Unapo nisikiliza na napoendelea kumaliza, ngoja nikwambie, maisha yako yalichorwa na Yesu Kristo. Stage, mwaka kwa mwaka, nini kitatokea na mwisho wako utakuwaje? Ni nafasi yako ya kukataa yale yaliyo mabaya ya kuzuie usiishi maisha ambayo Mungu amekuwekea. Hatutaenda mbinguni na VX V8, hatutakwenda mbinguni na majumba, hatutakwenda mbinguni na mashamba, lakini tukiwa duniani tunahitaji V8 VX. Tukiwa duniani tunahitaji mashamba. Tukiwa duniani tunahitaji nyumba. Sikiliza, Yesu aliishi Kapernaumu. Kapernaumu ni beach kama hii ya Boko Beach, na nyumba yake ile Marko 5 unayosema kwamba Yesu alirudi Kapernaumu akaingia nyumbani mwake, ilikuwa ni nyumba anayoishi beach, maji yanagonga kwenye ukuta wa nyumba. Kwa hivi asikuhubiri mtu, asikwambie utalipa mbinguni. Au mambo ya kufarijiana utalipa mbinguni, mimi sitaki kuyasikia.
Hakuna mambo ya utalipa ya mbinguni. Ya mbinguni ni mbinguni na ya duniani ni ya duniani. Mbinguni mimi sitakula pilau kuku, nakula pilau kuku hapa Boko. Imeandikwa nitakula matunda ya mti wa uzima mbinguni. Mbinguni sihitaji kuwa na gari. Yaani mbinguni
kama uko hapa Boko Dar es Salaam, sasa unataka kumtembelea mpendwa, maana tutajuana. Ukimwambia Yesu, ninaomba nijue kama na Naomi alifika, yeye yuko mtaa gani? Anakwambia mtaa wa watakatifu, nyumba namba 400. Kumbe uko mbali kama kutoka hapa na Marekani. Kwa hivyo wewe unatamka tu ninakwenda kwa Naomi, yani sekunde hiyo hiyo Naomi huyo hapo.
Mimi sihitaji gari mbinguni, nahitaji gari niendeshe kutoka hapa niende Zambia kuhubiri Injili, gari ambalo halizuiliwi na matope, 4x4 by 4.
Haleluya. Oh, unajua wapo watu wengi walikuwa matasa, wamekufa matasa. Sawa, kwani mimi hilo ndio Mungu alisema juu yangu? Wanajua wao, kama walikubali ni wao. Oh, unajua ukoo huu Wanakufa kwa kisukari. Kwani kisukari damu yao ni damu yao, damu yangu ni ya Yesu. Oh, unajua ugonjwa huu wa pumu ni wa kurithi. Mimi narithi vya Yesu, narithi vya babu. Sema hey!
Watajuaje kama Mungu yupo? Watajuaje kama Paulo na Mungu? Wote walipiga magoti, wote walilala chini, wakasema hii njemba tunaipeleka wapi? Oh, Kaisari Nero
akasema we kaa ndani humu utapata maji, mkate wa siagi, andika yote ambayo unataka watu wa Mungu wayajue. Akasema basi, si unaona anaandika kwa Timotheo, anamwambia usikawie kwenye Timotheo wa pili, njoo na vile vitabu niletee. Yaani Nero anamwambia kaa hapo bwana, na kuna wasaidizi unaohitaji, Timotheo na Luka waje, andika kwa Filipi, andika kwa Efeso, andika kwa Wagalatia. Nami ninasema
kile ambacho utakifanya kwa ajili ya mataifa, oh Bwana hata kusimamisha kwa ajili yako wewe mwenyewe. Hizo fedha hazitakuwa kwa ajili yako wewe mwenyewe,
zitakuwa kama majani. Watu wakija nyumbani mwako wanafanyaje? Na wao unawajaza. Wanasema ukikaa karibu na waridi unafanyaje? Hivi ni waridi yule?
Haleluya! Ndivyo inavyotakiwa kuwa. Hatuwezi kuwavuta watu kwa Yesu ikiwa Yesu hajabadilisha maisha yetu na akajithibitisha ya kwamba yeye ndiye Mungu. Yuko Mungu wa dunia hii anayefanya mambo, tena mambo ya ajabu, na watu wanamwamini na watu wanamfuata, anawapa fedha, hata anawaponya magonjwa yao. Kipepo, kipepo, kimizimu, kwa keki za kutoka kuzimu. Lazima Mungu wetu asimame na ijulikane kati yao wanaoleta tufani, wanaoleta dhoruba, kati yao na mbao na msalaba ulioinuliwa, ni nani ana mamlaka juu ya uzima wetu na maisha yetu? Ninatangaza kwa jina la Yesu kwa ajili ya maisha yako ya kwamba hivyo ulivyo utabadilika. Hautakuwa wa huzuni, hautakuwa wa kutemewa mate, hautakuwa wa kudharauliwa tena. Anayeamini apige kelele aseme, hautakuwa mtu ambaye unapanda daradara ukisukumwa huku na huku. Bwana akupe haja ya moyo wako. Hautakuwa mtu ambaye kila wakati unakwenda kwa mangi unasema ninaomba nyama. Kwanza anza kupima robo, alafu baadaye utapima nusu. Na kataa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hautakuwa mtu ambaye haujui kesho yako. Ninajua wameleta magonjwa ya kuzuie, ninajua wamechukua ufahamu wako wa kuzuie, ninajua wamechukua fedha zako kwa chuma ureche, ninajua unapita kwenye vizuizi vingi, lakini hiyo bahari, hiyo tufani inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Simama pale ulipo. Wakati unasimama, tutasoma andiko bila kuli tafsiri. Simama pale ulipo na praise na angels of worship wakijitayarisha. Endelea sura ya 28 ya Matendo usikie kilichotokea. Niko hapa kukwambia, ukiona tatizo limekuja likaondoka na likaja nyingine, ujue Mungu anataka kukuinua katika utukufu zaidi. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, hakuna kitu rahisi duniani. Lazima ustahili. Yesu alipewa jina, Biblia inasema jina lipitalo majina yote, baada ya kushinda mauti, baada ya kufa na kufufuka, ndipo alipewa jina lipitalo majina yote. Kuna utukufu umeandaliwa kwa ajili yako. Ninanena, ninatamka, ninatabiri, kuna utukufu umeandaliwa kwa ajili yako, kwa kuwa utavuka hiki kikwazo kilichopo, utavuka hii vita iliyopo, na itakuja nyingine, utasimama, na ndipo Bwana atakuvika taji, atabadilisha jina lako na kubadili maisha yako. Mwamini Mungu kama ninavyomwamini Roho Mtakatifu. Biblia inasemaje? 28 ya Matendo. Sikia, ilikuja kikwazo kingine kwa Paulo.
Wapo watu ambao hawatataka kuona unafanikiwa, hawatataka kuona unafika, wataleta vikwazo. Wakishindwa wao watatumia watu wengine, wakishindwa wao watatumia wachawi, wakishindwa wachawi atatumika hata mama yako, hata mchungaji wako anaweza kuwa kinyume na wewe, kwa sababu amewekewa roho ya kuzimu. Watu ambao unawaamini wanaweza wakakugeuka. Kila kitakachoinuka kwa ajili yako ninasema hakitafanikiwa. Acha vikwazo vije, shikilia mbao, shikilia msalaba, utainuliwa, utainuliwa. Wakati wa Bwana ni sasa. Biblia inasema 28 mstari wa 3, na microphone ile inafanya kazi. Kama una Biblia soma tu kilichotokea kwa Paulo.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto,
Ndio, ndio, nyoka akatoka.
akamzongazonga mkono.
Yaani nyoka akajivingirisha kwenye mkono wa Paulo. Ukisoma mstari wa kwanza inasema hiyo tufani imepita, wameokolewa, wakajua kwamba wako kwenye kisiwa kinaitwa Malita. Sasa wako kwenye kisiwa, anakuja nyoka amuue Paulo. Ilitokea nini?
Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji.
Ndiyo, wakaambiana. Unasikia? Yaani yanaweza yakatokea matatizo kwenye maisha yako mpaka watu wakakupa majina ya ajabu. Wakamwambia Paulo, huyu ambaye ameokolewa, meli imevunjika vunjika, hakufa hata mtu mmoja. Yaani hapa tu ufukweni, nyoka tena anamzingira zingira. Watasema mengi juu ya yale yanayotokea, lakini Biblia inasemaje?
Hakosi mtu huyu ni muuaji ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
Kwamba atakufa tu.
Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Fanya hivi, fanya hivi. Unajua kutukusa, nyoka amefungwa. Yaani ashumu ya kwamba nyoka jivingirisha kwenye mkono wako. Biblia inasema Paulo akafanyaje? Sema natukusa, natukusa wachawi, natukusa magonjwa, natukusa majini, natukusa mapepo, natukusa mizimu, natukusa laana, natukusa, natukusa kwa jina la Yesu.
Natukusa, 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 natukusa. Amen.
Sikia walichosema. Wakasemaje sasa?
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla.
Wakasema sumu itamua.
Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Ndio. Nipige kifuani na sema watapigana na mimi lakini hawatashinda.
Lakini hawatashinda.
Sema hawataweza kupigana na Mungu wangu.
Hawataweza kupigana na Mungu.
Hawataweza kupigana na Mungu wangu.
Hawataweza kupigana na Mungu wangu.
Nami ninakutabiria watamuona Mungu wako, watamuona Mungu wako katika maisha yako, watamuona Mungu wako katika utumishi wako, watamuona uinjilisti wako, watauona uchungaji wako, watamuona Mungu katika biashara yako, watamuona Mungu katika ndoa yako, watamuona Mungu katika kazi yako, watamuona Mungu, watamuona Mungu, watamuona Mungu.
Amen. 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 Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Wamekuroga, watamuona Mungu. Wamekufunga, watamuona Mungu. Wakasema huyu Paulo ni Mungu, haya mambo hayawezekani. Hivi hivi, naomba mtu mmoja arukeruke. Oh, haleluya! Tembea kwa watu wachache, waambie watamuona Mungu wako, watamjua Mungu wako, watamuona Mungu wako, watamjua Mungu wako, Mungu wa haki, Mungu wa haki.
Watamwona Mungu wangu. Watamjua Mungu wangu. Watamjua Mungu wangu. Mungu wa haki. Mungu wa haki.
Watamuona leo, watamuona mwaka huu, watamuona.
Watamuona leo. Watamuona mwaka. Watamuona.
Oh, haleluya!
Amen.
Nami ninasema ukitoka kwenye ibada hii, ukitoka kwenye ibada hii na unamjua mchawi wako, nenda tu umsalimie, unamsalimie, umwambie mwaka huu utamuona Mungu wangu.
Yes. Yes.
Yule ambaye anakung'onga anakusema, nenda umsalimie, umwambie mwaka huu
Yes. Yes. Yes.
Na Mungu wangu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Amena.
Watatumwa joka haitafanikiwa, uchawi hatafanikiwa, mauti hatafanikiwa, maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Zindonga ziwelale. Zindonga ziwelale. Zindonga ziwelale. Zindonga ziwelale. Zindonga, zindonga. Zindonga, zindonga. Zindonga, zindonga. Zindonga, zindonga. Oh, ngome zimeanguka. Oh, ngome zimeanguka. Oh, ngome zimeanguka. Oh, ngome zimeanguka. Anguka, anguka. Oh, anguka, anguka.
Aweza kucheza mahali hapa.
Oh, anguka, anguka. Oh, anguka, anguka. Oh, zindonga ziwelale. Oh, zindonga ziwelale. Oh, zindonga ziwelale. Oh, zindonga ziwelale. Zindonga, zindonga. Oh, zindonga, zindonga. Oh, zindonga, zindonga. Oh, zindonga, zindonga. Oh, ngome zimeanguka. Oh, ngome zimeanguka. Oh, ngome zimeanguka. Oh, ngome zimeanguka. Oh, anguka, anguka. Oh, anguka, anguka. Oh, anguka, anguka. Oh, anguka, anguka. Cheza kwa Yesu kwa madaha huku ukiringa. Yes, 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 yes. Cheza, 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 cheza. Hey, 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 hey.
Yesu na usifiwe. Ewe Yesu na usifiwe.
Yesu na usifiwe. Oh, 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 Yesu na usifiwe.
Hallelujah.
Yesu na usifiwe.
Wale wanaotaka kung'ang'ania mbao, wale wanaotaka kukukutia joka, wasogee mahali hapa. Yesu na usifiwe.
Yesu na usifiwe. Yesu na usifiwe. Oh, Yesu na usifiwe. Yesu na usifiwe. Oh, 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 Yesu na usifiwe. Yesu na usifiwe. Yesu na usifiwe. Yesu na usifiwe.
Pokea sifa ya
Yesu na usifiwe.
Chukua utukufu wako.
Ngome zimeanguka. Oh, ngome zimeanguka. Oh, ngome zimeanguka. Oh, ngome zimeanguka. Anguka, anguka. Anguka, anguka. Anguka.
Nyosha mkono wako namna hii. Kanisa, nyosha mkono wako namna hii. Tamka maneno haya. Sema, tufani ijapovuma,
Tufani inapovuma,
bahari ijapochafuka,
bahari ijapochafuka,
meli ijapovunjika,
meli ijapovunjika, nafsi yangu haitapotea, haitakufa.
nafsi yangu haitapotea, haitakufa. Nitavuka ng'ambo, nitafika ng'ambo, na maisha yangu yatakuwa kama vile Yesu alivyoniambia.
Nitavuka ng'ambo, nitafika ng'ambo, na maisha yangu yatakuwa kama vile Yesu alivyoniambia.
Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa.
Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa.
Yesu, chukua utukufu wako.
Yesu, chukua utukufu wako.
Ninaomba ijulikane katika maisha yangu kwa matendo utakayonifanyia ya kwamba wewe ni Mungu.
Ninaomba ijulikane katika maisha yangu kwa matendo utakayofanyia ya kwamba wewe ni Mungu.
Niko tayari, gusa maisha yangu katika jina la Yesu.
Niko tayari, gusa maisha yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ninakwenda kuomba kwa ajili yako.
Paulo akawaambia wanaume, vile malaika alivyoniambia ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa. Kama nilivyosikia sauti ya Roho Mtakatifu ndivyo itakavyokuwa. Nami ninanena kwa ajili ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasimama kama kuhani wa Bwana, ninasimama kama injili ya Yesu, ninasimama kama chombo cha Bwana, ninasimama kama ile nuru, ule moto unaoangamiza na kutekeleza, ile nuru ambayo haizuiliwi na bahari wala na ardhi. Ninasimama kama niliyetumwa, watu waokolewe, watu wafunguliwe, watu waachiliwe kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo, kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Kila tufani iliyotumwa katika maisha yako ninanena nayo, isikie sauti kwa jina la Yesu Kristo. Bahari iliyochafuka isikie sauti hii kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Upepo unaovuma, upepo wa mbisho unaozuia maisha yako, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo usikie sauti hii. Roho za kichawi na kipepo, roho za magonjwa zilizopandwa katika mwili wako, sikia sauti hii. Amenituma Yesu unang'olewa, amenituma Yesu unaharibiwa, amenituma Yesu unaondolewa, amenituma Yesu unang'olewa kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Watu hawa wanafika ng'ambo, hatima yao imehakikishwa. Wewe kansa achia, kisukari achia, magonjwa achia, subiani achia, makata achia, wachawi achia, waganga achia, wasoma nyota achia, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Roho za mizimu achia, mizimu achia, roho za wafu achia, roho za wafu achia. Hiyo vita inachukuliwa na Bwana, yeye aliye Bwana, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Ananena, ananena kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kwa damu ya Mwana-Kondoo. Paulo akasema, nami ninanena hata nywele moja haitapotea, nyota zao hazitapotea, fedha yao haitapotea, mali yao haitapotea. Wewe mzimu achia, wewe pepo achia, wewe mzimu achia, roho ya mauti achia, roho ya wafu achia. Wewe uliyetumwa na waganga, uliyetumwa na wachawi achia, achia, achia huyo mwanamume, achia huyo mwanamume. Umemfunga katika magereza chini ya bahari, rudisha ufahamu wake, rudisha akili yake. Umeweka katika chupa na vyongo, rejesha ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tumbo lililochafuliwa, lililoibiwa lirejeshwe, litazaa, litazaa, litazaa watoto kutoka kwa Bwana ambao wataibeba injili, injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninafanya vita kwa ajili ya Naomi, kwa ajili ya maisha yake na kipawa chake. Vile ambavyo Bwana ameniambia ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe tufani, achia, achia ulimi wake, karama yake, kipawa chake, nyumba yake, maisha yake, kazi za mikono yake, achia kwa jina la Yesu Kristo
Mwana wa Mungu ali hai. Nani aliyekutuma umharibu mtoto huyu? Nani? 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 Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaomba apokee uzima. Ninaomba apokee uzima. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake. Ninaponya roho, nafsi na mwili. Ninaponya maji, mifupa kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Kila magonjwa ya mwili ng'oka kwa jina la Yesu. Achiliwe mtumishi wa Mungu alinene neno la Bwana. Achiliwe mtumishi wa Mungu asimame na kuwaleta watu kwa Yesu. Pokea moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu katika kinywa chako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kila vifungo Funguliwa, njoo kwa damu ya mwana kondoo. Ni wewe unayesubiriwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Watu watamwona Bwana kupitia kinywa chako. Uachiliwe, ufunguliwe, maisha yako ifunguliwe. Wewe dhoruba, wewe tufani, wewe mauti, achia. Ninakata kamba za kuzimu na kamba za mauti, katika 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 katika, achiliwe kwa jina la Yesu. Bahari achia, ardhi achia, wachawi achia, waganga achia. Ninaamuru moto, ninautuma moto, ninautuma umeme kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana kondoo. Atafika, atakuwa vile ambavyo Roho Mtakatifu ameniambia atakuwa. Ninasema nikiamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Ufunguliwe, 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 ufunguliwe.
Ufunguliwe, ufunguliwe. Mauti ikuachie, nguvu za giza zikuachie, magonjwa yakuachie, mauti ikuachie, nguvu za giza ikuachie, mapepo yakuachie, majini yakuachie, kwa moto, kwa panga, kwa umeme, kwa moto, kwa panga, kwa umeme, kwa moto, kwa panga, kwa umeme, wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Kila pando la mauti linang'olewa, pando la mapepo linang'olewa, pando la jini linang'olewa kwa jina la Yesu. Umetumwa kuharibu, unaharibiwa, unaharibiwa. Umetumwa kuua, hiyo roho ya mauti inarejea, inaondolewa, inaondolewa. Vazi ulilomvika, vazi la kipepo, vazi ulilomvika, vazi la kichawi, vazi la kichawi linang'olewa, linavuliwa, linavuliwa, linavuliwa. Alama na chapa ya mauti, alama na chapa ya mauti ambayo amewekewa yeye, hamilikiwi na kuzimu, hamilikiwi na shetani. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamtenga na wewe Subiani, ninamtenga na wewe. Pokea kwa jina la Yesu, na iwe hivyo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.